Kwa nini nachukiwa? Hili ni swali ambalo watu wengi sana huwa wanajiuliza. Pengine kwenye kazi unaoifanya, watu wanakuchukia, ndugu zako wanakuchukia, wazazi wanakuchukia, majirani kwenye sehemu unayokaa wanakuchukia, na unakuwa unajiuliza sana, sababu ni nini ya hii chuki? Mbona kila mahali nachukiwa chukiwa sana? Sasa mimi niko hapa leo kukuambia sababu tano zinazosababisha wewe uchukiwe. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Ngoja nijitambulishe. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Ninakukaribisha sana wewe, na kiukweli haujakosea kuwepo hapa. Uko sehemu sahihi sana. Sasa kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Ukiagusa tu hayo, unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi katika kujifunza, kuelimika, kuburudika. Yaani tunasema hapa ni full package. Na pia jamani, naomba mnifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii. Facebook Yustar Mgaya, Instagram Yustar Mgaya, TikTok Yustar Mgaya. Mtakuwa mmetisha sana. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano yanayosababisha watu wakuchukie. Jambo la kwanza linalosababisha watu wakuchukie ni nguvu ulionayo ndani yako. Sasa katika nguvu ulionayo ndani yako kuna mambo mawili. Inawezekana ndani yako kuna nguvu nzuri ama ndani yako kuna nguvu mbaya. Sasa naenda kuelezea haya makundi yote mawili. Kundi la kwanza tumesema ni nguvu nzuri. Wewe ukiwa una nguvu nzuri, maana yake unapofika sehemu, yani chuki inatengenezeka tu kwa sababu wewe una kitu cha tofauti kuliko wao. Ngoja niwatolee mfano jamani. Kwa mfano, watu wengi hiki kitu kimewatokea. Mtu anaenda sehemu kwenye kazi, anaajiriwa, anapata kazi sehemu. Anafika pale, anakuta wale watu wanaanza kumchukia. Alafu akiangalia wale watu wana vyeo, wale watu wana maisha kuliko yeye, watu wamekuzidi yani. Sehemu unazokuwa unafika unakuta watu wamekuzidi kabisa kila kitu, lakini wanakuchukia. Yani wanakuona kama vile wewe sijui ni nani yani. Unabaki unajiuliza, sasa watu kwa nini mimi wananichukia? Mimi nimewakosea kitu gani? Mimi nimewafanyia nini? Mbona wananichukia hivi? Unakuwa huelewi. Lakini kumbe wale watu wenzio wanaona nguvu yako ulioibeba. Hawakuoni wewe unavyojiona hapo ulipo, sijui huna hela, sijui uelewi, sijui nini. Yani wanaona kwanza huyu, yani akifanya kazi hapa miaka miwili, yani huyu kwanza ameshapandishwa cheo, huyu ameshatupita, yani huyu ni mtu mkubwa. Unashangaa tu mtu anakuchukia, lakini kakuzidi kila kitu, anakuchukia bila sababu za msingi. Anaiona nguvu yako. Nguvu uliobeba ni nguvu kubwa, ni nguvu nzuri itakayokusaidia wewe kusonga. Labda hapo kwenye hiyo kazi ambayo unafanya, wewe ile nguvu yako ulionayo itakupushi. Wewe ni mtu kazi, unapiga kazi, unaipenda kazi, unafanya kazi vizuri, unafanyaje, unajua Kwa hiyo kwa kuwa hivyo, manake wewe bosi yule akija akiangalia atasema fanya kazi bora ni yule pale bwana. Nashangaa mtu amefika ofisini hapo, kuna watu wanafanya kazi kwenye ofisi, mtu mpaka anazeeka yuko hapo kwenye hiyo ofisi, hajawahi kupandishwa cheo. Lakini wewe unafika tu hapo kwenye hiyo ofisi, bosi kashakupandisha cheo, yani nakwambia umefika, amesha nani huyu akae hapa, hey, hey. Wale lazima waumie, lazima wateseke. Lazima wateseke. Mtu akijiangalia yeye amefanya kazi, hajawahi kupandishwa cheo, wewe unakuja juzi unafikia kupanda cheo, pop! Wanaachaje kukuchukia?
Wanaachaje kukuchukia? Watakuibulia vitu mbalimbali, watakutengenezea matukio hapo kwenye hiyo kazi. Mara watakwambia umefanya hiki, mara watafanya vile. Unajua kwa nini wanakutengenezea hayo? Wanakutengenezea hayo kwa sababu ya kuua nguvu yako hii nzuri. Unajua mtu anapoanza kukusema sema huko, hata kama kazi unaipenda, ukitaka kuamka hivi asubuhi, ukiwaza unaoenda kutana nayo huko kwenye hiyo kazi, yani unaanza tu kuwa hauna tena ile morali wanaita ya kazi. Kwa hiyo anaiua ile nguvu yako ya ndani. Yaani wengine wanakutengenezea matukio hivyo ili hata hiyo kazi useme, hii kazi basi jamani. Yaani pale ofisini watu wananichukia, watu hawanipendi. Yaani nakwambia, yani uchukie tu, uchoke tu yani, ili uondoke, kwa sababu wenzio wamesha kuona wewe una kitu, wewe una kitu, wewe hichi kitu hiki bosi akikiona hiki lazima akuweke mahali pakubwa. Hawawezi kukubali. Lakini sasa pia unaweza ukaenda tuseme labda kwenye hiyo ofisi ambayo tunaizungumzia, si ndio? Asilimia kubwa watakuchukia, lakini atatokea mtu mmoja ama wawili, yani watu wachache ambao nao wana nguvu iliyokuwa njema ndani. Watakuwa na wewe. Nashangaa na kupiga vita wengi na nini, lakini yuko mtu mmoja tu ambaye anakuelewa, mnaweza mkapiga story, mnaweza mkakaa mkafanyaje, ana ile nguvu njema ndani yake. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye hiyo situation. Huyo ambaye umemuona mnaweza mkakaa, mkaongea, mkafanyaje, anakutosha. Wewe piga kazi, songa mbele. Usije ukaanza kulialia, wananisema, hey, achana nao. Na unatakiwa ujitambue ulichokibeba ni kikubwa, ndio maana kinawafanya wale watu wafanye hivyo. Haya, tuje sasa hii namba 2, nguvu iliyo mbaya. Hii nguvu iliyo mbaya itakufanya watu wakuchukie, kwa sababu jamani, mtu akiwa na nguvu mbaya automatic ana attract na vitu vibaya. Umeona eh? Kwa hiyo either huyu mtu mwenye nguvu mbaya anaweza akawa ni mchawi, au anaweza akawa yeye sio mchawi lakini anatumiwa na wachawi. Unajua kuna watu yani yeye sio mchawi, yani hajijui kwamba ni mchawi, lakini anatoka, anawanga, anafanya shughuli zote za wachawi, lakini yeye hajijui kwamba ni mchawi na hajui hata kwamba anafanyaga hayo mambo. Umeona, wako watu pia wa aina hiyo. Sasa itadepend, maanake huyu mtu ana nguvu tu mbaya. Kwa hiyo inatokea zile nguvu mbaya alizonazo na watu washindwe kuconnect. Watu wanakaa mbali na nini kwa sababu tu ya zile energy zilizomzunguka sio nzuri. Na saa nyingine unakuta hata watu hawa pia wenye energy mbaya wanakutana na wenzao pia wenye energy mbaya vile vile. Wanasapotiana, wanatiana mioyo, si unajua? Mchawi anamtia moyo mchawi mwenzake. Hey, nini? Yani wanasapotiana maisha ili yafanyaje? Yaende. Lakini unakuta pia ni watu wachache ambao wanaweza kuconnect na huyu mtu. Wenzake yani wenye energy inayoendana ama ni wenzie katika mambo haya. Kwa hiyo wataendelea kutiana moyo. Lakini wewe ambaye una energy njema lazima upigwe vita. Ukijiona unapigwa vita alafu ukiangalia wanaokupiga vita ni watu wakubwa, wana vitu vikubwa kukushinda, wewe mwenyewe unakaa unajiuliza ni nini hiki? Mbona hivi? Mbona nafanyiwa vile? Jua kabisa una kitu kikubwa ndani yako, ndio kinachosababisha hao watu wakuchukie. Jambo la pili linalosababisha watu wakuchukie, kurogwa. Unaweza ukawa umekaa hivi unajiuliza, mbona mimi watu wananichukia sana jamani? Unaenda sijui huku watu wanakuchukia, ukienda huku watu wanakuchukia, unakuwa hupati jibu, sababu ni nini? Watu wanarogwa, yaani kiasi kwamba mtu akipita hivi sehemu utafikiri vile kinyesi kimepita. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Yaani akipita au akifanya kitu kidogo, kile kitu kinakuwa ni kibaya, kinatengenezewa ubaya. Tuseme kwa mfano, mtu umeajiriwa sehemu, Unajituma, unapambana kufanya kazi, lakini bosi akifika hapo nakwambia, hivi fulani yuko wapi? Wewe fulani umefanya jambo fulani? Nimefanya bosi hili hapa. Ah, nilijua hujafanya bwana. Yaani wewe ndo yani anakukalia kohoni, yani anakufa. Wewe unakuwa huelewi. Kumbe umetupiwa mavitu huko, watu wameenda wamekuroga ili tu watu wasikuone vizuri, watu washindwe kukuamini, watu washindwe kukushirikisha mambo makubwa. Watu washindwe kukupa kazi, watu wanakuwa wamekuroga ili watu wakuchukie. Kwa sababu jamani, watu wakisha kuchukia, nani atakuja wewe atakupa dili? Si ni watu wanategemea wao wakupe dili, bwana fulani njoo sehemu fulani, bwana uje upige, kuna kitu fulani 1 2 3, bwana kuna kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Si ni watu? Lakini watu wote wanakutengenezea wakuchukie. Wakisha kuchukia wewe, manake kwanza utakuwa peke yako. Maana ya pili, wewe hautafanikiwa kwenye mambo yako. Hakuna mtu anakuita, hakuna mtu anakushirikisha jambo, hakuna mtu anakuambia kuna hiki kuna kile, tufanye hivi tufanye vile. Yani hauna hicho kitu, yani uko mwenyewe. Utafanikiwaje? Utafanikiwaje? Unabaki tu unahangaika, unajiuliza maswali usiokuwa unapata majibu. Kila sehemu unachukia, utafikiri vile una gundu, una nuksi. Ukifika tu sehemu nakwambia hapo inakuwa vurugu. Yaani ukiingia tu sehemu kulikuwa labda kuna amani, watu wana amani hapo nakwambia, lakini vurugu zinaanza hapo. Huelewi vurugu zimetoka wapi. Uwepo wako tu hapo mahali tayari inakuwa ni vitu visivyoeleweka. Yaani watu wakikuona wanahisi tu kama hasira, wanahisi tu kukupiga, yani wanahisi nye jamani, watu wanaroga hii dunia jamani. Mtu anapambana, miaka inaenda inakatika, haoni mafanikio. Watu hawataki, wengine hadi watu wanawasahau kabisa. Yaani mtu mpaka anasahaulika kabisa na watu, wanakuwa wamemsahau kabisa. Mpaka mtu mwingine akutana na mtu anamwambia, hivi upo jamani? Yaani ndo akili kama inashtuka, huyu mtu yuko. Yaani watu wanasahau hata kama uko duniani yani. Jamani. Watu wanakusahau. Unashangaa hata una simu nakwambia simu yako haipigiwi. Hupigiwi simu, wewe unakaa hivi na simu siku nzima, simu haiti. Hata kusalimiwa, hata kuambiwa chochote kile, simu haiti. Jua kabisa kuna changamoto, kuna jambo haliko sawa. Kuna jambo haliko sawa. Wengine wanakuroga uchukiwe tu. Ndugu zako wanakuchukia, kazini ukienda unachukiwa, majirani wanakuchukia, kila unapokanyaga wewe chuki. Kumbe umerogwa watu wakuchukie ili usiweze kufanikiwa. Wamekuroga. Watu wakishakuchukia tena, si wanajua biashara imeisha. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukafanya bila watu? Ili usogee unahitaji watu. Ili ufanye kile, ufanye kile unahitaji watu. Na ukiwa umerogwa, pambana. Nenda kwenye maombi, tafuta msaada huko, uombewe. Tafuta msaada huko uweze kujisaidia. Kwa sababu jamani, ukiona mambo yako hayaendi, ukiona kuna kitu tu hakiko sawa popote pale, sio hali ya kawaida. Ujue kabisa kuna kitu kinachoendelea, iwe katika ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa mwili. Na uwaga ni katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinakuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana matokeo yanakuja kutokea kwenye ulimwengu huu wa mwili. Ndio maana ukiwa vizuri kwenye ulimwengu wa roho, hata huu ulimwengu wa mwili mambo yanakuwa mepesi, mambo yanakuwa marahisi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kule, ndio maana hata mtu jamani, mchawi anamroga mtu kwenye ulimwengu wa roho, lakini matokeo yanakuja kutokea mabaya ya yule mtu kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu anateseka ulimwengu wa mwili, mtu anahangaika, mtu anafanya, lakini mambo yalitendeka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo ukiona mambo hayapo sawa, tafuta msaada wa kiroho, usaidike huko. Ukishasaidika huko, huko kwenye ulimwengu wa mwili mambo yatakuwa mepesi. Sasa wewe ukichanganya madensa hapo, mambo ya ulimwengu wa roho wewe unaleta kuyashughulikia kwenye ulimwengu wa mwili, hey, utaharibu. Utajikuta unapambana, siku zinaenda, unazeeka tu hapo, halafu hakuna kitu kinaeleweka. Tafuta msaada ujisaidie. Jambo la tatu linalosababisha watu wakuchukie, kuonekana. Yaani wewe kwenye kazi hiyo unaonekana zaidi. Bosi akija, fulani yuko wapi? Mwiteni fulani afanye jambo fulani, mwambieni fulani afanye kitu hiki, fulani ndo nataka aende akashughulikie kitu fulani fulani. Labda wewe ulifika hapo ukawakuta watu wako hapo, wale wataanza kusema, yani nakwambia, yani kwa nini yeye tu? Yeye amekuja hapa juzi, ametukuta sisi hapa, lakini leo hii bosi nakwambia ndo kila kitu yeye, sijui huyo bosi atakuwa kamroga, yani nakwambia bosi, sijui. Watu wanaanza kukuonea wivu kwa sababu tu wewe unaonekana, wanasema una kismati, nyota yako inang'aa, iko hivi ng'ari ng'ari, watu inawatriga hiyo, inawauma. Yani nakwambia, yani bosi eti kila kitu ni yeye tu. Watu jamani wanaroga siku hizi, yani amemroga bosi. Utasikia maneno mengi kaka, maneno mengi dada, watakusema kwa sababu unaonekana, chuki inaibuka. Unaonekana unapendwa na bosi, anakuelewa, anapenda unachokifanya, anakusifia. Roho zinawauma, kwa nini sio wao? Kwa nini wewe? Na ukiwa kwenye mazingira kama hayo, unaona watu wanaibuka kukuchukia kiasi hiko, kuwa makini hata na vyakula. Mtu asitoke huku akaja akakuletea tu chakula, shika chakula hiki jamani, wakati wa kula labda pale, shika chakula bwana, nimekuletea hiki hapa chakula, usile. Hao watu hao sio watu wazuri, hao wanaweza wakakufanyia jambo la ajabu, kwa sababu tayari hao watu wana chuki na wewe. Vile tu ambavyo bosi anakupenda, vile bosi ambavyo anakuona kuliko wao, wao tayari imeshawatrigger, imeshawaumiza mioyo yao. Kwa hiyo mwingine anaweza hata akaweka hata vitu vya ajabu kwenye chakula, akaweka hata sumu, akakuletea wewe chakula, au sio tu sumu, akakuwekea kitu akakuroga, hata akakuwekea hata mauchawi tu, ukaanza tu kuumwa, ukashindwa hata kwenda hata huko kazini, Ukafanya yani vyovyote vile tu ili mradi kukuharibia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa sehemu kama hii unatakiwa kuwa makini sana. Ukiona watu wameibuka wanakuchukia, alafu bosi anakupenda, halafu unaonekana sana kuliko wengine, Yaani kuna mtu anaweza asiende kazini hauliziwi, lakini wewe sasa usipoenda, bosi atakupigia simu, meneja atakupigia simu. Yani wewe kila mtu, yani ile ofisi utafikiri vile haiwezi kuendelea bila uwepo wako pale. Hivi mmeshaonaga hivyo vitu? Kuna watu hiyo kitu imeshawatokea. Yani hivi ninavyoongea kuna mtu kabisa yeye hiyo kitu imemtokea. Ni kwamba usipoenda wewe ofisini, yani bosi akifika anaona yani hiyo ofisi yangu hapana, fulani yuko wapi? Lakini wengine wasipoenda, hamna shida. Hata darasani jamani, ukiwa una kasmati ama wewe unaonekana sana, unashangaa ni wewe usipokuwepo darasani, mwalimu akiingia lazima anotice wewe haupo, fulani yuko wapi? Lakini wengine wanaweza hata wasihudhurie hata wiki nzima. Hawahudhurii, hawapo, lakini hawauliziwi. Sasa wewe jaribu kukaa kudoji hata kipindi kimoja, uone fulani yuko wapi, naombeni muende mkamwambie fulani, yani nakwambia awe marufuku kwenye kipindi, yani ataniteleza vizuri alikuwa wapi, yani Hayo mambo yapo. Unakuwa tu Mungu kakubarikia tu, kismati kwenye maisha, watu watakuchukia sana, na unatakiwa kuwa makini sana na watu hao na hayo mazingira, maana sio mazingira ya kukaa umejiachia sana. Unatakiwa uwe makini sana sana sana, kwa sababu hapo usalama unakuwa mdogo. Hao watu usalama utakuwa mdogo na wewe, kwa sababu hao watu wameshakuwa na chuki, na mtu akishakuwa na chuki na mtu anaweza akafanya jambo lolote lile, anaweza akakufanyia chochote kile, kwa sababu yeye, unajua bwana, chuki ni mtu anakuwa anaumia kwenye nafsi yake ama kwenye moyo wake. Kwa hiyo ili kupunguza yale maumivu, anatamani wewe akufanyie jambo litakalo kuumiza au litakalo kutoa kwenye nafasi uliopo. Maana kuwepo wewe pale, yeye ndio, yani yeye ndio kitu kinachokuwa kinamtesa. Kwa hiyo akipata huyu mtu jambo litakalofanya wewe utoke kwenye hiyo sehemu ulipo ambayo inamsababishia yeye ateseke, atalifanya ili apooze moyo wake. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unaonekana sana sehemu, kuwa makini, usikae kizembezembe. Uko unaletewa chakula ya, unachukua wewe, unakula wewe, unachukua wewe. Marufuku. Kaa kwa tahadhari. Wengine watakuchekea, wengine watajifanya kama hawachukii, watajifanya wanakuchekea, lakini kumbe mioyoni mwao wanaumia vibaya mno. Kaa kwa tahadhari, hata kama mtu anakuchekea chekea, sijui ni, kuwa na tahadhari. Usilesile hovyo hapo. Watu wasije wakakushikashika hovyo hapo. Mtu anakuja anakushika kichwa, kumbe mtu anakuja hapo anakushika, anaondoa au anafanya jambo lolote baya lile, iwe la kimwili ama la kiroho, analifanya hapo ili kukutoa tu kwenye nafasi uliopo, ili kuondoa hicho kinachokufanya wewe uonekane, maana kinamtesa, kinawatesa. Kuwa makini sana. Jambo la nne linalosababisha watu wakuchukie, maendeleo. Siku zote unapokuwa na maendeleo, maisha yako yana move. Yaani we kila siku una progress kwenye maisha yako, haujabaki pale pale. Unafanikiwa kwenye hiki, unajenga nyumba, unanunua gari, unasonga mbele yani kwa ujumla. Lazima watu wataibuka kukuchukia. Jambo la nne linalosababisha watu wakuchukie, maendeleo. Siku zote unapokuwa na maendeleo ama una mafanikio kwenye maisha yako, lazima watu watakuchukia. Namna ambavyo wewe unafanikiwa kila siku, wewe unasonga mbele siku zote, wenyewe wakijiangalia wanaona wenyewe wako hapo hapo, hawapigi hatua kama unazopiga. Yawezekana hata wengine ni wakubwa kwako kiumri, lakini wewe unapiga hatua zaidi yao. Ndio pale unakuta hata ndugu zako wanakuchukia, sijui na kakako wanakuchukia, wadogo zako wanakuchukia. Chuki, unajua sometime mtu akikuchukia anaweza akaipanda kwa watu wengine, akaipanda tu kinamna yoyote ile. Bwana fulani amefanya hivi na hivi, yani yule anajisikia saizi kwa sababu ana mafanikio. Unajua bwana yule mdogo, yani saizi anadharau kweli, yani sijui nini, yani akakutengenezea tu namna yoyote ile ili watu wakuone vibaya. Kwa sababu gani? Ana chuki. Wewe umefanikiwaje, yeye hajafanikiwa? Anakuwa anateseka. Kwa hiyo ataanza kutengeneza hiyo chuki kwa watu wa karibu, kwa familia, ili na wenyewe wakuchukie, wakuone sasa wewe unadharau. Na jamani, sijui waga ikoje, yani mtu akiwa amefanikiwa automatic tu watu wanaanza kumuona yule mtu anadharau. Watakusema na kuambia ndugu, familia, siku hizi ana hela bwana, Labda wamekupigia tu simu, wewe hujaiona, ulikuwa una kazi, una mizunguko na nini, hujaiona ile tu kawaida. Lakini wenzio, siku hizi ana hela, unafikiri ndo maana hapokei simu, Siku hizi ana hela, atakuwa anaringa, atakuwa anajigamba, atakuwa sijui anafanyeje. Yani wewe utaanza kuona maneno maneno, chuki chuki zinaibuka, watu wanaanza kukuchukia. Mtu mmoja huyu anaanza kusambaza chuki kwa watu wengine, waanze kukuona kwamba wewe sasa umeshakuwa yani sio, yani umekuwa yani mtu wa ajabu, umekuwa mtu labda ambaye Hauna adabu tena, hauna heshima, Kwa sababu tu una mafanikio, watu wanakutengenezea chuki. Lakini pia tumesema ni yanaweza kuwa pia hayo mafanikio kwenye kazi au ni mafanikio binafsi. Kwenye kazi wewe bosi anakupenda, unafanya kazi vizuri, umepandishwa cheo, wafanya kazi wenzio lazima watakuchukia. Wengine umefika hapo kazini uliwakuta umekuwa na cheo kikubwa kuliko wao, hawatapenda, lazima watakusema, lazima watakuchukia wewe. Maendeleo mengine, labda umeenda sehemu ya majirani sasa, umeenda sehemu umepata eneo, umejenga na kuambia chapu, umeweka mambo yako, nyumba yako nzuri, wale watu umewakuta pale, wengine wamekaa miaka mingi hawajaweza kujenga. Lazima chuki itaibuka na wewe, lazima wakuchukie kwa sababu ya mafanikio na maendeleo unayoyafanya. Watu, maendeleo ya watu wengine yanawauma, yanawatesa. Watu mpaka wanaenda kuroga. Watu wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu tu mtu anafanikiwa, mtu anaendelea, anajenga, ananunua magari, anaishi vizuri na familia yake. Watu wanaumia, wanateseka. Maendeleo yanaleta chuki, yanaleta wivu, yanaleta uchawi, yanaleta kurogwa, yanaleta mambo mengi maendeleo. Na ndio maana wanasema unapokuwa unafanikiwa, jitahidi kukaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri sana na Mungu unapokuwa unapiga hatua kwenye maisha yako. Kwa sababu unapofanikiwa unamhitaji Mungu zaidi, kwa sababu vita ya mafanikio ni kubwa. Ukikaa kizembe, hey, sijui itakuwaje. Unahitaji sana msaada wa Mungu. Yaani uwe na Mungu 100%, simama na Mungu kwenye mafanikio ulionayo. Ukijiona unapiga hatua, unasonga mbele, simama na Mungu vizuri. Watu hawapendi mtu anayefanikiwa. Yaani ujue kabisa unapofanikiwa umetangaza vita. Sasa hiyo vita ulioitangaza, je, uko vizuri? Unatangaza vita, hata bunduki huna. Hata rungu huna. Alafu unatangaza vita, unaendaje kumfesi yule adui kupigana naye? Kwa hiyo lazima uwe vizuri, ukae vizuri na Mungu ili uwe salama. Ukiwa unafanikiwa alafu wewe umekaa tu hivi ueleweki, ndo ile mtu anafanikiwa kweli halafu anarudi chini. Yaani mafanikio inabaki kuwa historia. Najua mimi nilikuwaga nimefanikiwa, nilishikaga hela nyingi sana, nilikuwaga na maisha mazuri, nilikuwaga hivi, nilikuwaga vile. Yako wapi? Kwa sababu kusimama na Mungu. Kwa hiyo mafanikio yako hayakulindwa, hayakuwa na ulinzi. Jilinde, usifanye mchezo na ulinzi. Mafanikio yana attract chuki, yana attract vita. Watu watataka kukushusha, watu watataka kukudestroy wewe, kwa sababu mafanikio yako yanawatesa, yanawaumiza. Kwa hiyo watapambana sana ili kukushusha pale ulipo. Na wakija wakikukuta na wewe hujakaa sawa, manake wanakushusha kweli. Wataharibu familia yako, wataharibu ulivyovijenga, wataharibu ulivyo navyo. Vilinde kwa nguvu ya Mungu. Jambo la tano linalofanya watu wakuchukie, umebeba kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Wewe hujui ulichokibeba, lakini wale watu wanajua. Mtu yoyote mchawi akikuangalia wewe, anajua wewe ni mtu mkubwa au wewe ni mtu wa kawaida au wewe ni mtu mdogo. Wanajua, wana hayo macho ya kuona. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye umebeba greatness, Umebeba utukufu, umebeba kitu fulani hivi kikubwa ambacho Mungu amekupa, lazima watakuchukia. Wewe utakuwa unajiuliza tu, mbona wananichukia mimi? Nimewakosea kitu gani hawa watu? Hakuna ulichowakosea.
Bali kile ulichokibeba ni kikuu, ndo kinachowafanya wakuchukie. Mbona una kitu kikubwa sana? Mbona huyu mtoto ana kitu kikubwa sana huyu? Yeye hana, lakini mbona ana kitu huyu kikubwa mno? Lazima watakuchukia. Wewe hapo ulipo tena unakuta wakati mwingine mtu unapitia changamoto, maisha yamekupiga left and right, huelewi, halafu bado watu wanakuchukia. Unasema sasa jamani, wananichukia mimi mbona wananichukia hivi? Kumbe wenzio hawakuoni kwamba wewe hapa hivi ambapo wewe huna hela, ambapo hapo wewe huelewi maisha yakoje. Wenzio hawaoni, wanaona utukufu ulionao, wanaona ukuu ulionao, wanakiona ulichokibeba bila ya wewe kuwa unakiona. Watakuchukia. Tuchukulie mfano, wewe ni mtu mkubwa na Mungu amekupa kitu kikubwa ndani yako. Maana yake kesho yako ni kubwa. Yaani hata kama leo yako unaweza ukawa hujielewi, huielewi, yani huelewi chochote, lakini kesho yako ni kubwa kuliko vile unavyojifikiria, unavyojiona, unavyojizania. Labda kesho yako wewe utakuwa mfanya biashara mkubwa duniani, sio tu Tanzania. Dunia hii nzima itakujua. Utakuwa una hela chafu, wanasemaga. Yaani wewe utakuwa na maisha kweli kweli. Sasa wewe wewe huwezi jua kwamba utapitaje pitaje mpaka uje kuwa umefika hapo kwenye kuwa mtu huyo. Mchawi anaweza akakuangalia na akajua kwamba huyu hapa, huyu kesho yake huyu ni mtu mkubwa. Na ndio maana unakuta mtu anakuwa, watu wanaanza kumroga. Wachawi wanapambana na yule mtoto kuanzia akiwa mdogo. Kwa nini? Kwa sababu wakimwangalia yule mtoto wanaona kabisa kiko kitu kikubwa ndani yake. Huyu mtoto sio mtoto wa kawaida. Utaona wanapambana sana na yule mtu. Sasa mtu mwenyewe anakuwa anajiuliza, sasa mimi jamani, hata kama wachawi wananiroga mimi na nini? Mbona sina kitu chochote? Hasa mimi jamani wanapambana na mimi kwa sababu gani? Wewe unajiona huna. Lakini yani we huna vile vya kushika hela, sijui gari, sijui nyumba, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe hivyo vitu tayari unavyo. Hayo magari unayo ya kutosha, majumba unayo ya kutosha, hela unazo za kutosha, yani kila kitu unacho, ni vile tu kukishika hivi ndo bado. Kwa hiyo wale watu kwa sababu wanakiona kile kitu ulichonacho, watakuwa wanakuchukia. Pengine katika ndugu humo humo wachawi wapo jamani, jamani. Ndio maana mimi nasemaga hivi, wachawi sio kwamba eti wachawi. Unajua sometimes mtu anaweza akaja akakwambia, "He, hivyo unajua ndugu yako ni mchawi." Ukakataa. Yaani mimi ndugu yangu ni mchawi? Haiwezekani kabisa. Au mamako wewe ni mchawi. Mamangu, yaani mamangu amenizaa mimi, amenilea mpaka nimefika hapa nilipo, awe mchawi? Si angeshaniua huko nikiwa tangia nikiwa mtoto. Jamani, wachawi wote tunaowaona duniani, jua kabisa ni ndugu za watu pia. Usifikirie wachawi hawana dada. Wachawi sio wadogo za watu, wachawi sio mama za watu, wachawi sio baba za watu, wachawi sio kaka za watu, wala dada za watu, wala nani za watu. Wachawi ni watu pia, na wako kwenye familia mbalimbali. Kwa hiyo ukija kuambiwa wewe eti ndugu yako ni mchawi, sijui nani yako ni mchawi, unasema haiwezekani, hawezi kuwa. Mbona wengine wanakuwa? Kwa nini wakwako asiwe? Kwa nini asiwe? Kwa nini asiwe? Nini kinashindikana hasa hapo? Nini kinashindikana? Na inatakiwa ufike mahali utambue ya kwamba wewe umebeba kitu cha tofauti. Ukishajitambua utajilinda na utasimama na Mungu ili Mungu aweze kukusaidia uweze kufikia ile hatima au ule ukuu aliyoweka ndani yako. Lakini ukikaa kizembe kizembe, wataiharibu. Wataharibu karama kama ni karama, Wataharibu kile Mungu alichoweka ndani yako, maana wanapambana kukiharibu. Na ujue kabisa wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu wa tofauti, na Mungu amekupa neema ya tofauti ambayo unayo. Ndiyo maana unapitia hayo. Lakini pia wengine wanachukiwa kwa sababu ya tabia zao. Tabia zao, mtu ni mchawi, anachukiwa. Watu wakimchukia huyo mtu wako sawa, sio kwamba yeye ni mwema eti anachukiwa kwa sababu ana kitu naye cha tofauti, naye ana kitu chake cha tofauti kilicho kibaya. Kwa hiyo watu wakimchukia pia mtu wa namna hiyo ambaye ana makorokoro yake huko, mauchawi yake, mambo yake mabaya mabaya, wanastahili pia kumchukia. Lakini kama wewe ni mtu mzuri, ni mtu wa Mungu, ni mtu mwema, unayaona hayo, unakutana na hizo changamoto za kuchukiwa sana, jua kabisa kuna kitu kikubwa ulichokibeba, na kilinde na umuombe Mungu akusaidie ili uweze kufikia hatima iliyokuwa njema, maana Mungu ameweka ukuu ndani yako. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ukiagusa tu hayo, unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi katika kujifunza, kuelimika, kuburudika. Yani tunasema hapa ni full package. Mimi sina la ziada kwa sasa, tukutane kwenye video inayofuata. Mwa, mwa, mwa.